Jua huyu hapo.
Namjua nini alafu wewe tulia.
Tandika makofi wewe.
Njoo mlete nje hapa tuongee naye. Wewe niangalie.
Blaza, mbona ueleweki wewe?
Wewe niangalie.
Wa vipi mama mtu?
Safi niambie.
Fresh, mbona jana nimekutafuta sana hapo sijakupata, sijui shida nini.
Jana nilikuwa najisikia vibaya nikawa niende hospitali.
Ah, ya unajisikia vibaya afu unaenda hospitali hujaniambia, yaani unajisikia vibaya kweli hivi hicho kitu?
Simu zangu ulikuwa ushiki.
Ah, ehe, ulivyoenda hospitali walikupima wanasema una shida gani?
Nilikuwa nataka nikwambie mpenzi wangu.
Ehe.
Ndio na mimba yako.
Nini wewe?
Na mimba yako.
Wewe? Yaani unaniletea ratiba ya mimba saa hizi wewe unaniambia una mimba?
Sasa na mimba yako jamani, nafanyaje?
Ah, we mwezi mmoja tu niambie una mimba yangu.
Jamani mpaka siku tunakutana jamani kweli.
Ah, wewe hicho kitu akiingia akilini kabisa, toka nje bana.
Ah jamani mpenzi wangu na mimba yako jamani.
Sikia wewe, hebu nyanyuka bana, toka nje bana. Una mimba yangu umetoa wapi mimi mimba?
Na mimba yako naomba unisamehe. Na mimba yako sasa mimi napeleka wapi?
Yaani mwezi mmoja uniambia pumbavu wewe afu. Hebu toka nje bana, una mimba yangu ya nini bana?
Na mimba yako napeleka wapi jamani?
Hebu toka. Afu wewe mpumbavu ni bwana maviatu yako.
Jamani, jamani.
Mkome Uwa.
Nisamehe, nisamehe na mimba yako.
Wewe dada wewe. Wewe vipi wewe unasimama simama njiani hauoni bodaboda au? Mimi nakupigia honi toka kule afu umekausha tu.
Hai, samahani.
Samahani nini wewe unazingua afu nikigonga hapo mimi nianze kugharamika.
Huwezi jua mtu anapitia nini, mtoto tunaweza kugongana jamani.
Anapitia nini? Mimi toka kule nakupigia honi afu.
Sasa sijasikia tajuaje?
Afu wewe dada wewe. Hebu ngoja kwanza nikuonyeshe.
Sio ni sasa sio nini tutajuaje kama sijakuona?
Ngoja nikuonyeshe. Hujaniona nini wewe sasa dada yangu?
Wewe vipi wewe bwana?
Yaani wewe dada mimi naongea nakwambia umesimama barabarani alafu unakuwa unaniletea mambo ambayo hayaeleweki.
Hapana, hapana kakaangu, nisamehe mwenzio na matatizo kakaangu, naomba unisamehe, nilikuwa sijakuona.
Hapana nini? Uone ninapotoka kule mimi.
Na matatizo.
Ulikuwa hujaniona. Uje matatizo gani? Honi usikii?
Sijala na mwanangu toka asubuhi, na mawazo hapa kakaangu wewe acha. Toka asubuhi mwanangu hajagusa chochote hapo unavyomuona.
Hajala mtoto toka asubuhi.
Yaani hajala.
Ona wewe hujala.
Yaani sijala kakaangu wewe.
Sasa usitembee barabarani dada yangu. Tafuta namna nzuri ya hebu njoo kae hapa, njoo kae kwanza hapa.
Mawazo, mawazo.
Wewe ndo stress sasa ndo mtembee barabarani, hebu kaa hapa kwanza. Mbona mtoto analia hivi?
Ana njaa mwanangu eh.
Ana njaa. Dogo sikia. Nyamaza mtoto, ngoja nichukue biskuti hapa. Oh, eh.
Nyamaza mwanangu.
Ah, nyamaza mtoto. Nyamaza basi. Shika.
Basi mwanangu.
Nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Hajala toka asubuhi.
Sasa sister. Kwani baba mtoto kaenda wapi baba mtoto mpaka analia hivi?
Tumeachana, yani huu mwaka unaenda mwaka na nusu kakaangu.
Mwaka na nusu. Sasa sikia.
Tumeachana.
Nyamaza mtoto, nyamaza. Nyamaza basi. Eh. Unasikia?
Nyamaza mwanangu.
Mimi niko tayari kukusaidia ila hapa naona mazingira hauna hata mama au bibi mpeleke akakae afu mimi niko tayari kukusaidia.
Kwa basi nipeleke kwa mama.
Wewe. Sasa dada yangu, mimi nimeamua nije nikae na wewe kama nilivyokuambia. Mimi nimesema nipo tayari kukusaidia. Lakini kabla sijakusaidia kwanza, nilikuwa ninahitaji nijue historia yako. Cha kwanza kabisa nimekukuta pale barabarani na kupigia honi hausikii. Mimi nilimind sana pale unajua eh. Yaani nilikasirika kuona mtu nampigia honi afu atoke barabarani. Kumbe ulikuwa na matatizo yako toka asubuhi mtoto hajala. Ningependa kujua kwanza majina yako kabisa. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Leila au Mama Ivan.
Mama Ivan. Mi naitwa Ima. Ima, mimi jina ambalo natambulika sana wananiita Mnazingua Comedy.
Ndio.
Hebu niambie ilikuwaje mpaka mkaachana na baba mtoto? Ilikuwaje?
Ni historia ndefu kakaangu. Mwanaume alinidanganya. Alikuwa na nia ya kunioa, sielewi kitu gani kimemuingilia. Akaniacha na mimba yangu, ndio yule mtoto uliyemwona pale. Mwanangu alikuwa hajala toka asubuhi. Na mwenyewe nilikuwa hata sijatoka asubuhi.
Yaani alikataa mimba au mlioana kabisa mkaingia kwenye ndoa mkatengana?
Alikataa mimba, tukuoana.
Mlikuwa mjaoana bado?
Na mimba akaikataa, na kwake nilienda akanifukuza. Ndipo maisha yangu yakawa magumu. Sijawahi muona mpaka leo na sitamani hata kumuona.
Ah, usiseme hivyo. Kawaida kukoseana kwenye maisha.
Yaani nyie wanaume, hapana.
Ah, sio wanaume wote hatuko hivyo bana. Kila mmoja na tabia zake. Sasa nilikuwa nauliza hivi. Kwa hiyo sasa ina maana sasa hivi huna kazi wala biashara yoyote?
Yaani nipambane niende kwa mama ntilie nioshe vyombo, ndo ninachokifuata ndo mwanangu wale. Na hali ngumu. Yaani muda mwingine nakosa hata mia mia. Niende migawani nifanye kazi, nioshe vyombo, nifue nyumba za watu, ndipo napata hela ya kula, lakini hali ngumu sana.
Ah, labda naweza nikakuuliza kitu. Tunaniruhusu? Ikitokea kwa mfano akatokea mwanaume anataka kukuoa, uko tayari kutulia naye?
Kwa maisha Nitatulia naye ila naye nitamwangalia. Si unajua nyewe wanaume hamueleweki nyie.
Usiseme sisi hata nyinyi pia hamueleweki. Unajua mtu anaweza akakuhurumia, akakuoa huko na mtoto wake, alafu baadaye ukarudiana baba mtoto.
Ah, nyie mmezidi.
Hauwezi ukafanya kitu kama hicho.
Mimi nirudiane na yule mwanaume.
Eh. Eh.
Kaa nimekosa kazi za kufanya, siwezi kwa alionitendea. Mpaka mwanangu kafikia hatua ile, hamjui baba yake, hajaipiga simu, hajui mtoto anakula nini, anavaa nini. Siwezi fanya huo ujinga. Yaani huo ujinga sitofanya.
Unajua nini? Wanawake kama nyinyi mkipitiaga mazingira ya namna hiyo, kuna muda mtu akikuoa anapata faida kwa sababu kuna namna unakuwa umejifunza. Lakini kuna wengine ambao wanasababisha nyinyi wote muonekane wabaya. Si unaona?
Kweli.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu dada yangu. Unaona? Mimi nimekuleta sehemu kama hii. Hata mimi mwenyewe nipo kwenye harakati za kutaka kuoa, unaona? Lakini nilivyokuona pale jinsi ulivyokuwa hali yako na unavyonielezea hapa, nimetokea tu kukupenda. Uko tayari nikuoe au utarudiana na baba mtoto? Niambie tu ukweli wako kutoka sitaki baadaye nianze kuona mambo ambayo haeleweki, tutakosana. Mimi mwenzako nimechanganyikiwa, umeona eh? Hautarudiana, nataka uniahidi hapa sasa hivi leo. Hautarudiana na baba mtoto?
Yaani siwezi fanya huo ujinga kakaangu.
Hauwezi kufanya hivyo?
Siwezi, yaani siwezi, sitaki hata kumkumbuka wala kumwaza. Sitaki, yaani sitoweza kakaangu. Sitoweza.
Basi leo nataka nikakutambulishe upaone kwangu, umeona eh? Alafu nawe pia utanipeleka nikamuone mama yako. Si ulimpeleka mtoto kwa mama yako pale, kwa bibi yake pale.
Nilimpeleka.
Sasa sikia, mimi naona tumalizie hivi vinywaji kwanza eh, kwa kuwa umeshanikubalia ombi langu tumalizie hivi vinywaji alafu nikupeleke kwangu ukapaone.
Wewe ushaiona wapi timu mbili zinaingia uwanjani huku nyingine inaongoza 1-0?
Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu bwana.
Asante.
Hapa ndo kwangu sasa. Karibu sana. Jisikie. Ila watu hapa, unaona hapa mageto yote ni wanaume. Sio anze kudanganya danganya hapa.
Hapana.
Nimekutoa mbali ujue. Jisikie huko nyumbani. Sasa bana, mimi niko serious na kitu nilichokwambia. Unasikia Leila? Sitaki mimi unizingue baadaye. Umenielewa eh? Sisi wanaume huwaga tukiwachukua wanawake kama nyie, tukiwatengeneza, yule wa mwanzo alokuacha anaanza kukutaka. Umeona eh? Kwa sababu umeng'aa. Mimi nakutengenezea maisha sasa hivi, alafu baadaye unaanza kurudiana baba mwenye mtoto, sitaki. Umeona eh? Sasa hapa ndo nyumbani. Yaani hapa ona kama kwako. Umeona eh? Pametulia. Yaani chochote unachotaka wewe niambie. Chochote unachotaka niambie, sawa? Sasa mbona simu inaita afu unakata?
Hamna, rafiki yangu tu anapiga.
Sasa rafiki yako usimpokelee, labda huenda ana shida zake. Pokea simu ya mtu. Mtu anakupigia huwezi kujua ana shida gani. Wewe mpokelee.
Haina hata maana bwana. Ana umuhimu sana.
Aha. Okay. Hebu nipatie t-shirt langu. Nipatie t-shirt nivae. T-shirt iko wapi? Hebu niangalizie t-shirt langu lilipo.
Hivi yale matisheti sio niliyafua.
Hebu pokea simu kwanza hiyo. Pokea simu afu.
Basi ngoja niongee naye.
Wewe.
Nachukua nguo.
Unachukua
Hello.
Vipi huyo boya mwanangu ametoka hapo?
Bado hajatoka, subiri aondoke mpenzi wangu nakuja.
Mwanangu naona Big Boss. Si unajua mimi nimekumisi bana, achana na huyo fala.
Hamna, anaondoka sasa hivi anaenda kazini. Sio muda mimi nakupigia nije.
Ndio hivyo mimi nimekumisi, wewe fanya hivyo bana mama.
Ah, mpenzi wangu sasa hivi. Sasa yani akiondoka tu mimi nakupigia.
Ah, poa, fanya hivyo basi.
Ah, nakupenda.
Ili hapa naenda kuchukulia shati. Ndio mtoka kuoga jamani.
Wewe ulienda kunichukulia shati wapi wakati nimekuona unaenda kupokea simu nje?
Amna, angalia ni rafiki yangu jamani.
Kwa rafiki yako unaenda kuongea naye nini nje?
Ah, hana hata umuhimu, alikuwa tu ananiambia mambo.
Nimekutoa mbali ujue, nimekutoa mbali, usinichanganye.
Amna.
Nishakwambia mimi tangu mwanzo nimevuruga mwenzio.
Amna, yule rafiki yangu hana hata umuhimu kwanza.
Leta shati yangu. Leta.
Jamani.
Jamani nini?
Hana hata umuhimu, sio mtu wa maana.
Ana wewe unahitaji kuongea simu, kwani ukiongea mambo gani ambayo mnaongea na rafiki yako hapo?
Hapana mume wangu, hapana. Siwezi kufanyia hivyo.
Wewe. Sasa sikia, mimi natoka hapa. Unanielewa vizuri eh? Mimi naondoka. Sasa lakini nikirudi, sitaki hayo mambo ya simu zako za siri siri yaendelee. Umenielewa vizuri?
Haitojirudia mume wangu, haitojirudia.
Haitojirudia nini? Mimi sipendi ujinga kabisa. Na yani hatutaelewana kabisa.
Haitojirudia.
Hiyo tabia ikijirudia.
Hapana, hapana, haitojirudia.
Kutoa mtu mbali afu unakuwa unaleta mambo ya ajabu ajabu.
Alo.
Eh, vipi?
Safi, niambie.
Fresh. Sasa vipi huyo ashaondoka au mshamba?
Ameshaondoka.
Sema si ndio hivyo, mimi najua wewe mwenyewe unanipenda tu huyo, kwa kweli ulienda kwa sababu na matatizo yangu yale.
Ndiyo, na wewe uliniacha muda mrefu. Unajua mtoto amekuwa sasa hivi.
Ndio hivyo basi, fanya hivyo wewe nenda geto, afu si unajua pale funguo, si unajua tunapoweka.
Bado unaikaga pale pale na waje wakuibie.
Hamna, sasa unasikia? Alafu kwingine mimi sina nauli ya boda, mimi nachukua boda na kuja nayo hapo, utamlipa.
Jamani. Hebu haya. Hamna shida, ngoja ni. Haya.
Sema hela ya huko ya kuchota tu, wewe chota tu uje wewe.
Jamani. Haya, ngoja nivae basi chapu na utanikuta basi.
Poa, wewe nikija na kucheki unalipa hela ya boda tunamaliza.
Haya, poa.
Ah.
Sana kama kama.
Wanirusha hapo geto, nataka nikakutana na demu wangu hapo geto.
Panaitwaje? Mtaa unaitwaje?
Hapo tu mbele hapo anaitwa mtakuja pale.
1000 mwanangu pale.
Baridi. Nauli anaenda kukupa mwenyewe huko huko.
Nyama. Eh?
Nauli anaenda kukupa pale pale, tunafika natoka natoa nauli.
Anaenda kunipa nani tena? Mimi nataka
Wewe tuondoke, nauli unapewa blaza vipi?
sio nienda hapo mwanangu, nimekuta geto hapo naanza kwenda kutoa.
Hapo hapo blaza.
Ah, ndo hapa eh.
Hapa ndo tushafika, ngoja nichukue hela.
Fanya mazingira mimi nitembee mwanangu.
Tulia basi babu. Wewe mama Ivani.
Unafanya chapu basi mimi niondoke, mambo gani hayo?
Wewe leta basi hela ya boda basi.
Haya, nakuja.
Fanya haraka, mambo mengi.
Tulia baba, vipi mbona kwa mapepe sasa naona.
Tulie nini mimi nina mambo yangu mengi kibao hapo nichelewesha chelewesha.
Wewe changamka basi.
Jamani na wewe.
Ha! Wewe, hebu muite aje tena.
Alafu acha tamana wanawake za watu, nitakutia mabanzi wewe.
Tama. Wewe, mbona kama nimemwona wewe, mbona kama mke wangu?
Wewe hebu leta hela hiyo tumpe aondoke huyo.
Leta, nataka.
Alafu na mbona unapiga? Pigie mtoto.
Hebu muite aje. Wewe njoo.
Shida nini?
Njoo wewe. Yaani wewe kumbe simu zako za siri, kumbe unakuja kukutana na huyu jamaa.
Wewe njoo basi.
Njoo.
Wewe unamjua huyu hapo.
Namjua nini alafu wewe tulia.
Tandika makofi wewe. Wewe njoo.
Njoo mlete nje hapa tuongee naye. Wewe niangalie.
Blaza mbona ueleweki wewe?
Wewe niangalie. Usieleweke nini, niangalie wewe. Wewe si nimekuacha nyumbani wewe. Si nikwambia naondoka. Kumbe simu zako za siri lengo uje ukutane na huyu jamaa afu unasema ni rafiki yako. Na wewe tulia.
Wewe, hebu sikiliza, umemwacha wapi?
Nani yako kwanza huyo?
Huyu mke wangu mimi toka kitambo long time huko.
Oh, nani mimi nani yako?
Mume wangu.
Huyu. Njoo hapa, unaenda wapi?
Huyu simjui.
Ha?
Umjui wakati uko kwake, umjui uko kwake. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unijui?
Tulia, tulia. Wewe ngoja.
Mimi huyu simjui mume wangu.
Wewe huyu nani yako?
Wewe hebu shika hela boda uondoke bana, usinipigie kelele bana, mjinga nini wewe?
Ngoja kwanza, subiri. Mimi naweza nikaondoka na yote hii. Subiri kwanza, huyu hapa yani mke wako kivipi?
Hivi wewe kumbe na kichanda kupasua wewe.
Mke wako kivipi? Wewe nielekeze vizuri. Huyu ndo baba mtoto hapo.
Hapana, hapana mume wangu.
Eti wewe.
Wewe yule mtoto wa nani?
Wa kwako.
Sasa mbona anakuuliza unakataa?
Ah. Yaani kumbe mimi kukufanyia wema wote ule. Sasa sikia nikwambie. Wewe ngoja subiri.
Hapana mume wangu, bahati mbaya, naomba
Wewe umeamua kurudiana na mume wako.
Alafu wewe sikiliza.
unisamehe.
Si umeamua kurudiana na
Hapana.
Hamna cha hapana
ngoja kwanza.
Hapana mume wangu,
wewe.
Wewe mimi sikutaki, alafu mimi sikutaki.
naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Nikusamee mimi? Yaani mimi nikusamee?
Sasa wewe sikiliza, wewe si umemfuata huyu
Huyu mtoto mdogo
Sikia mwanangu.
ukaniacha mimi.
alinilahai.
Haya wewe nenda naye.
Ngoja mwanangu, subiri. Subiri mwanangu, subiri mwanangu. Subiri, sisi ni wanaume. Tusigombanie mwanamke, unanielewa eh?
Hapana.
Yaani mimi nishagundua wanawake kumbe hawawezi kuwa. Oya.
Hapana, naomba unisamehe mume wangu.
Hatuoi wake za watu warudi kwa waume zao.
Niache bwana, niache. Wewe, nini wewe?
Na huku
Hatuoi wake za watu
Oya, mshike mkeo, mshike mkeo.
na huku
Mshike mkeo.